Tumefurahi sana kuwa hapa, ni mwendelezo wa jitihada za kuboresha vipaji, talenti za wanachuo vyuoni. Tunaipongeza serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma, hasa ndaki ya elimu. Tumejitahidi. Kuna mara kadhaa zinafanyika mashindano haya, wanashirikishwa wanaume, wadada mpati fursa. Raundi hii tukasema hapana, lazima nao wafanye nini? Washiriki. Ndio maana tumeorganize, imekuwa hivi. Tunashukuru sana mmetikia wito. Tunahitaji michezo iwe mizuri, tulindane ili tuweze kumaliza elimu yetu salama. Kwa kusema hayo, nimkaribishe gavana ndaki elimu aweze kufungua rasmi mashindano haya.
Kwanza hongereni, mmependeza. Kwanza kitu kimoja kikubwa ambacho nafurahi kwanza ni kuona sura nyingi mpya. Ninaamini huenda lengo letu la kuleta interblock pia kwa wanawake netball linaweza likafanikiwa. Ukiangalia block N kuna wadada wapya kabisa ambao sijawahi kuwaona wengine, lakini pia block Y hivyo hivyo. Ninaamini tunaweza tukafikia malengo yetu hata hasa kwa kukuza vipaji vyetu sisi wanafunzi wenyewe. Lakini kwa kusema hayo, niweze kuwakumbusha kwamba tuweze kucheza michezo yetu kwa utulivu, kwa amani, mkijua serikali ya wanafunzi sisi tunawapenda na tunawajali sana. Kwa kusema hayo, sidhani kama nitakuwa na mengi, hasa ukiangalia hali ya hewa haiko vizuri. Nimeambatana na wanakamati wa haya mashindano, lakini pia na serikali ya wanafunzi kama alivyojitambulisha pale mwanzo mwenyekiti wa mashindano haya. Kwa kama una changamoto yoyote kuhusu haya mashindano, una tatizo lolote, basi unaweza kukatana naye pale, anaitwa Anthony. Lakini katibu wenu wa michezo si mnamfahamu, si ndio? Kaka yetu Salema hapa, lakini na wanakamati wote kuanzia pale dadangu Fei, kakangu Malekela na kakangu Saguti, hawa wote ni wanakamati ambao wapo kwa ajili yenu. Kwa kama mna changamoto basi mtakuta. Kwa kusema hayo, niweze kusema ninakwenda kufungua rasmi mashindano ya Netball Interblocks Competition 2022 2023 rasmi. Asanteni sana.
Tacheka kwa sauti.